Huu uwazi niliowawekeeni nyinyi wanadamu kwamba nyumati zilizotangulia tuliziangamiza. Uwazi huu wa araftukum bihi, nikawafahamisha min akhbari hilakil umami sabiqa, katika kuangamizwa kwa nyumati zilizokwisha kutangulia. Fihi bayanun linnasi, ni ubainifu ndani yake kwa watu, minalama, kutokana na kutokuona. Wale waliokuwa hawaoni kupitia maneno haya waone kilichotokea nyuma. Macho yako hayawezi kuona hata nyuma ya ukuta pana nini, lakini kupitia Qur'ani unakiona mpaka kilichotokea wakati wa Nuhu. Uongo? Si unajua Nuhu yule yumo katika jahazi, eh? Huyo Nuhu anaokolewa, si unamuona? Unamuona kupitia Qur'ani, unawaona waliomuasi Nuhu wale wanaangamizwa. Kupitia Qur'ani hii umekuwa na umri mrefu wa kujua hata yaliyotokea kabla ya dunia yenyewe kuumbwa. Mwenyezi Mungu anasema nilifanya hivi, nikafanya hivi, nikafanya hivi. Umefahamu eh? Na unajua kutoka leo kitafuata nini baada ya uhai. Watu wakiingia kaburini muna nini? Kuna masuala gani utakayoulizwa wakati wa kufufuliwa? Watu watatokaje makaburini? Unajua watatoka uratan hufatan, wanatoka hawana viatu, peku peku, wako uchi, ghurlan, hawajakhitaniwa. Wanakwenda wapi? Katika uwanja wa mahshari, wanakwenda kwa Allah. Unayajua hayo leo, pengine kuna miaka 1000 inakuja, wewe unayajua kabisa. Hadha bayanun linnasi. Kaa vizuri, uwekaa darasani baba, usilale eh? Unasema maneno ya Mungu alafu umekaa kivivu vivu. Sifa hiyo inakuwa ya wanafiki, usikae hivyo, usichoke eh? Taib, hadha bayanun linnasi, maana yake ni hiyo. Wa araftukum bihi min akhbari hilaki lumami sabiqa fihi bayanun linnasi min alama wa huda min aldhalala. Kupitia mawaidha haya unapatikana uongofu kutokana na upotevu, lakini wa mauidhatun lilmuttaqina, haya ni mawaidha tosha kwa wale wanaomuogopa Allah tabaraka wa taala. Wao huwa hawatafuti tena usafiri wa kwenda Misri wakayakinishe, eh? Qur'ani ishawapeleka na wameshajua nini kilitokea kikamfika Firauni na kilimfika kwa sababu gani, washajua. Wanakaa chini kuzidisha taa ya Mola wao. Tunakwenda pamoja. Tayib, wa hudan wa mau'idhatun lilmuttaqin, ay wa hidayatun litariqi rashad wa mau'idhatun wa dhikra lilmuttaqina khassa, ukumbusho kwa wale wenye kumuogopa Allah peke yao, wao ndio wanaofaidika na mawaidha. Lakini bayanun lijamii nnasi, ama ubainifu kwa watu wote. Ushafahamu? Ubainifu kwa watu wote. Na ile aya tuliyoisoma kabla, Mwenyezi Mungu ametuambia hivyo, lilalamina, kwa walimwengu wote. Ameileta Qur'ani wafaidike nayo walimwengu wote, lakini wanayonufaika na mawaidha almuttaqina. Sawa. Fadhakir sayadhakaru man yakhsha, wajibu wako Wewe kumbusha, na watakaonufaika na ukumbusho man yakhsha, wale wanaomuogopa Allah. Lakini kukumbusha wewe wakumbushe wote. Fadhakir sayadhakaru man yakhsha wayatajannabuha al-ashqa, mkorofi atakaa pembeni. Wayatajannabuha al-ashqa, matokeo yake nini? Alladhi yasila an-nara al-kubra, mwenye kuyadharau mawaidha haya ya Qur'ani, mafunzo aliyokuja nayo Nabii Muhammad, akaona kwake yeye kikwazo. Allah anatutangazia kabisa zisije lawama huko tunakokwenda. Wayatajannabuha al-ashqa alladhi yasila an-nara al-kubra, ataingia moto mkubwa sana. Thumma la yamutu fiha wala yahya, akiingia motoni hakuna umauti wa kuweza kutokufahamu machungu ya moto, wala hakuna uhai ule wa kuenjoy na kustarehe. Uhai hakuna na umauti hakuna. Kullama nadhijati juluduhum badalnahum juludan ghairahu, ndio au ghairaha, eh? Naam, kila zikiiva ngozi zile zishawaka, hazina tena hisia za maumivu. Allah anawavisha ngozi nyingine ili waendelee kuonja adhabu ya Allah milele na milele. Salama yetu Waislamu, amani yetu Waislamu, maisha yetu bora Waislamu ni kushikamana na hizi juzuu 30 zilizokusanya sura 114 zenye aya 6660 hivi. Tukiishi na maneno yaliyokusanywa na hizi juzuu 30, tutakuwa mabwana duniani, tutakuwa waheshimiwa kaburini, na tutakuwa mabwana wakati tunakwenda kwa Allah tabaraka wa taala. Tusipoyashika maneno haya, wazee wangu, ndugu zangu, maisha ndiyo haya tunayoyaona. Hivi vingine vyote duniani leo tunatafuta sababu pa kukamatia. Pengine boflo limepanda bei, Ukraini kuna vita. Hakuna vita ya kutusababishia sisi njaa. Njaa inakuja katika nchi zetu kwa sababu ya kutokwenda sambamba na amri za Allah. Mungu ana uwezo wa kutuletea riziki zake hata kama huko vita vinapiganwa. Huo ndio ukweli jamani. Huwa tunatafuta sababu, mvua hazinyeshi ni kwa sababu tumekata miti. Hatuvui samaki, tumekwenda kuvua katika mazalio yake. Hizo zote ni sababu, hazina mashiko na ukweli. Lakini Mungu anatuambia wa allaw istaqamu ala tariqati la asqainahum ma'an ghadaqa, tungeliwapa maji ya kutosha. Maji hayakuondoka kwa sababu ya kukata miti. Msidanganyane, semeni ukweli. Ukweli ni kwamba Nuhu anawaambia watu wake baada ya ukame na shida, anamwambia Allah, fakultu staghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Mungu atawasamehe tu, na akishawasamehe yursili samaa alaikum midrara, ataleta mvua za kutosha. Wayumdidukum bi amwalin wa banin, mali mtakuwa nayo nyingi na mtazaa sana. Ukishiba baba, kipindi kimoja hakitoshi we. Umefahamu? Si ushaelewa?
Kipindi kimoja hakitoshi baba, ukishiba sana angalau magoli matatu manne, lakini utakuwa boflo moja na maji ya mkandaa. Ufanye nini? Na mtoto wenyewe akizaliwa kosha koo tupu. We mwenyewe ulikuwa na minyoo, mama alikuwa na minyoo, mtoto akizaliwa ndio kishaoza. Turudi kwa Allah. Tatizo ni kwamba wakutwambia sasa na kutusimamia sasa turudi kwa Allah ndio hawapo. Hilo ndio tatizo. Lakini tusiwaongopee watu wengine tukawabebesha mizigo. Ukraine sio inayotuletea riziki. Marekani sio iliyodhamini riziki kwetu. Uingereza sio iliyodhamini riziki kwetu. Aliyodhamini riziki kwetu yupo na hashindwi kuleta riziki. Labda anga itakuwa imefungwa, ndege haziingii katika nchi. Hapana, ana uwezo wa kutuletea riziki Allah tabaraka wa taala. Fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wayaj'al lakum jannatin. Mabustani yatarudi. Zamani tulikuwa watoto tunashiba matunda ya porini, mabungo yalikuwepo, vile vibungo vidogo vilikuwepo, sijui zile ndude zinazopasuka zilikuwepo, chongoma zilikuwepo. Utoki hapa ukafika fuoni bila kuyakuta maji humo barabarani. Leo yamekwenda wapi? Ni kwa sababu ya kutokuishi na mwenye dunia yake. Ule mfano usiusahau nao kwambia, aliyetengeneza Panado ameandika karatasi, hata ukiwa homa kali kiasi gani utatakiwa ule vidonge viwili kila baada ya masaa 4. Ukifanya wazimu ukaamua homa nilionayo ngoja nile boksi nzima, utapelekwa hospitali kwa ugonjwa mwingine, unakaribia ufe. Umefahamu eh? Na Mungu alipoiumba dunia akatuletea karatasi zake hizi eh? Kuna maagizo yake, mukitaka muishi kwa amani, kwa salama, mufanikiwe, hiyo Qur'ani. Tukiiacha hii, baba zangu, hatufanikiwi ng'o. Na huu wakati uliofika ndio ule aliyesema Allah, alaikum anfusakum. Huu ni wakati wa kujiangalia mwenyewe mwenyewe. Maana ukiwaangalia baadhi ya mashehe siku hizi wanakwenda kuhubiri katika nyumba zisizokuwa na Allah, za Allah. Tena hili ni tatizo. Hawa wanaoanza kulianzisha jambo hili, mimi nawaomba sana viongozi wetu wa dini, ili jambo hili walikemee, kwa sababu hili la kwenda mashehe katika nyumba zisizokuwa za ibada zetu, alafu wakenda wakazungumza wakatoa sifa na kadhalika, baadaye tukija tukasema sisi akina Shahrani hili jambo halifai, Uislamu halilitaki, tutakuja kuambiwa sisi tunataka kuugawa umoja wa Watanzania. Kumbe wala sio nia yetu hiyo, na watakuwa na haki ya kusema hivyo wenye mamlaka, kwa sababu viongozi wetu walikwisha kufanya. Kwa hivyo kabla halijazoeleka hili jambo, viongozi wetu wa dini nawaomba sana, tena nawaomba sana tena, wasiniangalie mimi, wamuangalie Allah. Ili jambo litakuja kuleta athari mbaya. Hatukatazwi kushirikiana na wasiokuwa Waislamu, lakini si katika vipengele vya dini. Haiwezekani viongozi wa dini waende katika nyumba zisizokuwa za dini zao. Tunawapa nini watoto wetu? Hata kama iwe inajuzu ala tariqati lfardhi, lakini je, athari yake kwa wale maamuma ni ipi? Usiangalie faida kwanza, angalia hasara.
Kwa hivyo mimi nawaomba sana, tena nawaomba sana kwa unyenyekevu mkubwa, na mimi namshuhudisha Allah subhana kwamba ujumbe huu ninawafikishia na bila shaka watausikia. Nachowaomba viongozi wangu, nawaomba kwa ajili ya Allah, ili jambo walikemee. Tutakubali kushirikiana na wasiokuwa Waislamu, na huo ndio utamaduni wetu, lakini tusishirikiane katika mambo ya dini. Haiwezekani shekhe wa Kiislamu tunamtegemea alafu anakwenda katika madhabahu. Likizoeleka jambo hili, tumeshawahi kushuhudia mtu aliyokuwa si Muislamu kasimama katika safu ya swala ya jeneza la Muislamu anayeswaliwa, na yeye kasimama pale na swala ikaswaliwa pale, hali ya kuwa sio Muislamu. Wanaweza wakasema watu, Mtume alikuwa anawaingiza makafiri katika msikiti wake. Wakati wa Mtume msikiti ilikuwa ndio gereza hilo hilo, mahabusu, Wanafungwa watu humo humo kwa dharura kama hizo. Ilikuwa ndio ofisi ya ubalozi ya kupokelea wageni umo umo. Ilikuwa ndio wizara ya ulinzi umo umo. Lakini haikuwa katika maana ya kwamba Bwana Mtume sasa atoke kwenda katika nyumba zisizokuwa za Waislamu, kwa maana nyumba zao za ibada, aende akahubiri kule na kuusifu Ukristo kule na kuusifu Uyahudi kule. Hilo hapana. Mimi nawaomba sana viongozi wa dini, wazee wetu, viongozi wetu wakubwa wenye mamlaka walio katika nafasi, na waomba kwa heshima na taadhima, hili walikemee. Hili litakuja kusababisha baadaye mashehe vijana waje kusema, na kwa kuwa litakuwa lishazoeleka, ni jambo la kawaida, itakuja kuonekana anayesema vile anataka kuleta uchochezi, na kwa maana hivyo kiongozi huyo wa dini atachukuliwa hatua ili hali amesema jambo la haki. Tafadhalini viongozi wa dini, muangalieni Allah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka Allah anashuhudia na nyinyi mtakuwa mashahidi. Tayib, Allah tabaraka wa taala anasema wahudan wa mauidhatun lilmuttaqina, mawaidha kwa wenye kumcha Mwenyezi Mungu khaswa. Wa innama khus au khassa almuttaqina, amewahusisha Allah hawa muttaqina bidhikri liannahum humul muntafiuna bihi, hawa ndio wanaonufaika na Qur'ani na mawaidha kwa ujumla, duna sairi nasi, kinyume na watu wengine. Thumma akhadha, kisha Mwenyezi Mungu akaingia, yuslihim, anawaliwaza waumini, amma asabahum, kutokana na kile kilichowafika waumini, minal hazimati, ambacho ni kushindwa, fi waqaati Uhudin, katika vita vya Uhudi. Anawaliwaza, anawambia wala tahinu, waumini msidhoofike. Anawaliwaza Allah tabaraka wa taala. Wameshindwa katika vita vya Badri kwa makosa yao wenyewe, wale maswahaba waliokuwa hawakutekeleza agizo la Bwana Mtume. Pamoja na yote, Allah anawapenda waumini, anawaliwaza, anasema wala tahinu, wala msidhoofike waumini. Waswahili wa kawaida wanasema kuvunjika kwa mpini sio mwisho wa uhunzi, sijui au kuvunjika kwa koleo, wengine wanasema. Wala tahinu wala tahzanu, Msihuzunike waumini, ai la tadhufu, msidhoofike, anil jihadi, mukasema tena jihadi hakuna sababu. Wala tahzanu, wala msihuzunike, ala ma asabakum, kutokana na yale yaliyowafika, min qatlin au hazimatin, kutokana na kuuawa au kushindwa. Wa antumul a'launa, mtadhoofikaje? Mtahuzunikaje? Kimsingi nyinyi waumini, al-a'launa, ndio wajuu, ndio washindi. Na hii wa antumul a'launa itanguliwe na maneno hayo yanayomalizia aya. Anasema Allah, in kuntum mu'minina, kama nyinyi mtakuwa waumini wa kweli kweli, antumul a'launa, nyinyi mtakuwa daraja yenu ya juu tu, hamuwezi kutawaliwa waumini kama mtakuwa waumini wa kweli, eh? Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa, nyinyi mtakuwa juu, in kuntum mu'min. Hiyo ndio sharti, eh? Kama hamkusimama na imani, watu watakugeuzeni ndio bao la kujifunzia kupiga shabaha. Shafahamu, eh? Kila aliyetengeneza silaha yake huko anataka kuijaribu inaua kwa kiasi gani, anakwenda katika nchi za Waislamu. Atafanya hivyo ikiwa nyinyi waumini hamkusimama katika imani. Lakini kama mtasimama katika imani, antumul a'launa, kwa maana antumul a'launa la tahinu wala tahzanu, antumul a'launa, nyinyi wa juu kama ni waumini wa kweli. Aiwa antumul ghalibuna lahu, nyinyi mtawashinda tu makafiri. Almuttafiquna alaihim fa in kanu qad asabukum yawma uhudin, ndipo faqad ablaitum fihim yawma badri, ablaitum fihim yawma badri, kama nyinyi mulishindwa katika vita vya Uhudi, muliwaonyesha la kuwaonyesha siku za vita vya Badri. Msihuzunike, msihuzunike Waislamu. Tayib, in kuntum mu'minin, ay in kuntum haqqan mu'minina, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli, fala tahinu wala tahzanu, msihuzunike, msidhoofike Waislamu, kuweni na imani yenu. Bora ufe ukiwa na imani yako madhubuti kuliko kusarenda na kusalim amri ukaja vile vile ukafa, lakini unakufa ikiwa hujui sasa safari unaelekea wapi. Bora kufa na imani. Tumefahamiana?